Yaani hatueleweki na hatujawahi kusonga na hatutasonga. Why? Kwa sababu mifumo haitoi kasi ya kujibu kwa haraka matatizo ya miundombinu inayoleta ambayo ndo kichocheo cha maendeleo kwenye maeneo yetu ya Tanzania.
Okay. Na kila mmoja anajua kwamba Watanzania wote ni sawa na hatumaanishi usawa wa kiuchumi, hatumaanishi usawa kwa mambo mengine, tunamaanisha kwenye kupata haki, namna ya kupata haki, wote tunatakiwa tupate kwa usawa. Hasa kumekuwa kuna dhana hii ya barabara za vijijini na barabara za mjini. Wewe unadhani kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na barabara za vijijini na za mjini ikiwa kote wanaishi binadamu?
Ya, naamini hivyo kwa sababu hiyo hatuhitaji kukwepa. It is the fact kwamba kuna vijiji, kuna miji. Na kwa serikali za serikali ya Tanzania ina serikali za mitaa, ina serikali kuu. Huu mgawanyo wetu upo pia kikatiba, lakini pia hata isingekuwepo kikatiba ni lazima kungekuwa na mgawanyiko huo. Kuna halmashauri za wilaya, kuna halmashauri za miji na kuna halmashauri za majiji. Hii ina vigezo kadhaa vinavyofanya ifikiwe, hasa kwenye kicho kipengele cha miundombinu. Swali ni hili, hizo barabara za vijijini na hizo barabara za mijini ni kweli zinasadifu muktadha wake? Ni kweli mtu akifika mji wa Mafinga, hii barabara ya kutoka wapi shule ya msingi Upendo kwenda Mbagala, akavuke aende Mbigili, aende kata ya Boma, hii ni barabara ya mjini? Yaani kwa vigezo vile vya barabara za mjini. Hivi barabara ya kutoka Lungemba pale Lungemba ukatishe ile Makwawa uvuke uende Maduma, hivi ile ni barabara ya mjini hapo? Lakini hizi barabara tuseme sasa ziko hivyo, hizi barabara passability yake, upitikaji wake upo kwa muda gani? Kwa mfano hii niliyokuwa nimetoka kuzungumza, barabara za vijijini ndio barabara zinazolisha barabara za huku kuu, kwa sababu ndio zinaleta, kumbuka, maharage mazuri, mahindi mazuri, kila kitu kizuri kinatoka kijijini, na haya maeneo vijijini yametengwa hivyo kisera. Watu wanasafirishaje? Watu wanasafirishaje maharage? Upitikaji, watu wanasafiri, wanakuja kununua pembejeo mjini, wanapeleka vijijini, wanakujaje? Watu wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa baiskeli. Kwa hiyo dhana sio tu huo mgawanyiko, ni utumikaji. Barabara zenye hata zilizopo ni kweli ni barabara, hata ukisema hii ni barabara ya kijijini ipo.
Okay, na tumekuwa tukisikia kuna mgawanyiko wa umiliki wa barabara au usimamizi wa barabara. Tumeona kuna TARURA, kuna TANROADS, lakini zipo barabara za mitaa za vijijini, za hata mijini pia zipo barabara ambazo hazipo chini ya TARURA. Unafikiri labda hii decentralization ambayo ni ugatuzi umefanikiwa kusaidia maendeleo, kuleta maendeleo ya miundombinu?
Ni dhana zaidi ingeweza kufanikiwa. Ukiangalia kimuundo hii ugatuzi wa madaraka, I mean decentralization, muundo wake ni mzuri sana, lakini umekuwa kwenye maandishi zaidi. Practically hauko hivyo. Hebu angalia TANROADS, barabara walizopewa wazisimamie na waone kwamba zinapitika mwaka mzima. Sisi tuna barabara karibu ya 4, 5 za kimkakati ambazo ziko chini ya TANROADS. Tunayo barabara inaenda Mgololo kutoka Mafinga. Tuna barabara inaenda Mlimba kutoka Mafinga. Kuna barabara inaenda Madibira, I mean Mbarali kutoka Mafinga. Kuna barabara hii inayokatisha hapa uende Nyololo kutoka Mafinga. Kuna barabara inayotoka hapa ukate Ifwagi uvuke kwenda Mdabulo Ihanu. Hizo zote ni barabara ambazo ziko chini ya TANROADS. Sasa wamepewa hizi barabara. TANROADS ni lidude likubwa na kisera, unaona TANROADS ni lidude kubwa ambako utekelezaji wake imepewa kazi ndogo tu hiyo. Hizi barabara za TANROADS zikoje? Hizi barabara za TANROADS zimejaa maji. Highway hii barabara kuu tu hii imejaa maji. Wewe hapo katikati tunapita, watu wanapata ajali hapo kila mara hapo. Yamejaa maji. Sera ikoje? Uratibu wake ni is it practical?
Uratibu wake, is it practical? Barabara za TARURA safi kabisa, wameainishiwa barabara hata hapa mjini wameainishiwa hizi barabara zimeingia kwenye mpango wa TARURA. Yes. Ehe, nye TARURA mnafanyeje? Hizi barabara mna. Kwa hiyo watunga sera na sera zenyewe ni nzuri sana, watekelezaji wa sera na utekelezaji wenyewe ni changamoto. Nakosea, nisamehe tu, mimi sipendi kutumia changamoto, ni shida.
Okay. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji wetu, ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 5 ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini pia pamoja na kuadhimisha maadhimisho haya, nadhani Mheshimiwa Mwalimu Kitiga, nadhani ulikuwa na kumbukumbu nzuri kabisa kwamba leo ni siku ya kifo cha Magufuli.
Naam.
Sasa tunapoadhimisha miaka 5 ya kifo chake, wewe unaelezeaje hali ya miundombinu kabla yake, wakati wake na baada yake?
No, enzi za Magufuli ambaye mimi ni namfahamu. Kwanza Mungu amrehemu. Amrehemu, tunaadhimisha na mimi pia ni mwenzake katika Kristo, kwa sababu mimi na Magufuli ni Wakatoliki. Mwenzangu amelala, tuna ushirika wa sisi tulio hai na waliolala. Kwa hiyo namuombea roho yake ipate pumziko la amani. Na pia niwape pole Watanzania wote, tuwape pole familia kwa kuendelea kufanya kumbukumbu ya kifo cha mpendwa wao Mzee Magufuli. Kuhusu Magufuli na ujenzi wa barabara au miundombinu, mimi naweza nikasema kwa nchi hii bila kuwa na chembe ya unafiki, sidhani kama amepatikana au atapatikana mtu kiongozi ambaye anaweza akatekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu kwa ukweli, kwa uwazi na kwa uwajibikaji wa kasi kama Kamanda Magufuli. Kasoro hatuwezi kuzikataa, lazima atakuwa alizifanya kasoro kama binadamu, kama kiongozi. Lakini kwenye eneo hili la miundombinu, huyu mi kwangu anabaki kuwa alikuwa giant kabla hata hajawa rais. Wizara hizi za kumbuka barabara, kipindi chake cha utawala akiwa hata hajawa rais,
Ndio.
yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ujenzi wa miundombinu hasa ya barabara. Alikuwa anapenda mikoa yote Tanzania bara iungane. Alikuwa anapenda maeneo ambayo watu wamezoea kutumia vivuko, si ni kujenga madaraja. Kwa hiyo yeye anabaki kuwa giant. Sasa umeniuliza kwamba je, wakati wake
Kabla yake na wakati wake na sasa, unazungumziaje masuala la miundombinu?
kama nilivyosema sijampata ambaye anaweza akaendana naye, kwa sababu pia ukiangalia kwenye uongozi wake filosofi yake yeye ilikuwa ni kuifungua Tanzania.
Okay.
Kwa msimamo wake huo, kwa hiyo filosofi yake ya kwamba Tanzania lazima iungane, ifunguke. Hapa katikati kumekuwa na shida, hata ambao wamepokea kwamba tunataka tuendeleze hawajafanya vile afanyavyo yeye. Haikuwa lazima afanyavyo yeye, lakini je, wamefanya kwa zaidi? Kwa sababu kama ilikuwa sio lazima wafanye kama yeye, ilikuwa wafanye zaidi.
Ndio maana.
Yeye aliseti njia. Sasa sijaona hiyo kuna changamoto.
Na wapo wanaosema kwamba enzi zake zilikuwa kulikuwa na kasi kubwa sana ya ujenzi wa barabara. Kwanza unakubaliana na hilo?
Absolutely. Absolutely. Huyu na kabisa kulikuwa na kasi. Yaani huyu ni tungemlinganisha na wakimbia mbio. Alikuwa anakimbia mpaka anapitiliza vile zile sehemu ambazo wameweka mwisho wa kukimbia. Yeye anakimbia anazunguka mpaka mata. Alikuwa anafanya hivyo.
Okay. Na kwa mtazamo huo na kwa maana hiyo, ni nini ilikuwa nguvu yake kubwa kwenye sekta ya miundombinu?
Kupenda kazi yoyote binadamu, hata nyewe waandishi wa habari na wengine, kitu chochote usifanye kwamba kwa sababu nimeona fulani anafanya. Yaani kwanza kiwepo ndani. Kwa hiyo Magufuli hiyo element alikuwa anapenda kufanya kitu na kionekane.
Kwenye hilo eneo la miundombinu. Kumbuka hiyo nimesisitiza, eneo la miundombinu. Hakutaka mtu amzidi hiyo, na mapenzi ya kazi yake yalizaa matunda. Daima ukitanguliza mshahara kwenye kazi yoyote unakwama, kwa sababu kila wakati ukikumbana na vikwazo utaona unaingia hasara. Sasa huyu alikuwa anapenda, tungeweza kusema dini yake Magufuli ilikuwa ni miundombinu.
Okay, na ni maeneo gani ambayo unaona hayakupewa kipaumbele kabisa au hayakupewa kipaumbele vile inavyostahili katika utawala wake?
Alikanyaga, hiyo iko wazi. Alikanyaga demokrasia, alikanyaga haki za binadamu, alikanyaga. Sisi tuna wakati wa utawala wake nimesema tunamuombea. Kwa mimi Mkatoliki nina wajibu wa kumwombea kamanda wangu wa pumziko amani. Wakati wa utawala wake mimi nimetembelea hii, nilichinjwa vidole huku manyama yakatolewa. Yaani kwa sababu tu huwa ninaweza nikasimama pale nikakemea kwamba nikakosoa hiki kitu hakiko sawa. Na tulirudi nyuma sana kwenye demokrasi wakati wake kuliko vipindi vingine vilivyotanguliwa. Na huu ndio udhaifu wake kwenye maeneo mengine. Na tumekuwa tukisema kama kile alichokuwa amekipanga kwa ajili ya kuifungua Tanzania angechip kidogo tu, hata kidogo tu, hata ange maintain mle mle walimu wakuta wenzake wameishia kwenye demokrasi. Leo hii tungekuwa tunazungumza Tanzania ni giant wa miundombinu. Lakini ukikanyaga demokrasia, ukikanyaga haki za binadamu, unasababisha mgawanyiko, mmeguko kwenye jamii. Watu jamii ikimeguka, hata ungefanya miundombinu bora kiasi gani. Sasa wewe unatengeneza miundombinu kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya watu. Hawa watu kama wananuna, kama wamechinjwa, kama hivyo wengine wamekufa. Kumbuka kutekwa, kupotezwa, kuuawa iliasisiwa na mfumo wa utawala wake. Yaani kasi ya matendo. Si huko nyuma kwamba hayakuwepo, lakini kasi ya kufanya haya matendo iliasisiwa na utawala wake. Naam.
Okay, na leo hii serikali iliyopo sasa inaendelea pale alipoishia au kuna mabadiliko ya kimwelekeo?
This is undefined. Hii haielezeki. Narudia. Haielezeki kwa sababu nchi yetu ina changamoto moja kubwa sana ya uongozi. Si kwamba wanaoingia hawa viongozi wana kasoro kubwa, hapana.
Niko sawa huku.
Ni kwamba utashi wa kuweka mifumo ya kutufanya tuweze kujitathmini haupo. Hilo swali unaloliuliza ilitakiwa uniulize nikiwa nafanya rejea ya mfumo, kwamba kwa mfumo wetu ulioko huu hapa, tathmini ya jumla tunasonga, tunafanya vizuri, tunachemsha. Sasa hapa hata kusema tunashindwa, kwa sababu naweza nikasema hapa sasa hizi, yani tunaweza kuelezea kwa Tanzania hii, unaweza ukaelezea vizuri sana kumtathmini mtu akifa kuliko akiwa hai, kwa sababu akiwa hai ukimtathmini kesho atabiriki, anaweza kabadili upepo. Hii ndo afya ya mbovu ya mfumo wetu wa uongozi. Na hapa kwenye eneo hili ni vizuri tukatoa wito kwamba Tanzania ni tajiri wa ardhi, tajiri ya watu, tajiri ya michanganyiko. Watu saizi wanaongezeka kwa kasi, sio tu kuzaliana, hata watu wanahamia wanapenda kuishi nchini. Eneo hili la uongozi na demokrasi, yani utawala, linavurugwa kwa sababu hatuna mfumo bora wa unaosimamia nchi kwa maana ya katiba. Nitoe wito mamlaka zielewe kwamba katiba inahitajika ili tuweze kujivunia tunapotoa tathmini kwenye maeneo kama haya.
Okay, na wewe kati ya haya mawili Magufuli unamchukulia kama nani? Je, unamchukulia kama builder wa miundombinu au symbol wa nidhamu tu katika utendaji?
Ningeweza kumchukulia kama mjenzi wa miundombinu, builder of infrastructure. Ama ningeweza kumchukulia kwamba huyu ni symbol tu, is a figure of state. Ninapata kigugumizi kwenye